Ya Juventus kwenye fununu za uhamisho. Kiukweli wakati huu ambapo ligi zote zimetamatika, timu zinaingia sokoni kuwanunua kocha, kununua wachezaji, kununua ikiwa ni madaktari ambao watakuwa wanashirikiana kule kuangalia wachezaji hali yao inakwenda kwendaje. Na hapa tuanze na mchezaji Joe Gomez. Huyu ni mchezaji wa Liverpool na kiukweli ni mwenye umri wa miaka 27, na sasa huyo mchezaji anatakwa sana na Bayern Munich ya Bundesliga. Tusubiri tuone iwapo ataamua kutoka Anfield aende kule Bayern Munich, itakuwa ameangalia Champions League msimu unaokuja ama atakuwa anafanyaje. Lakini pia Liverpool walipata tiketi ya kushiriki Champions League msimu unaokuja, na sasa hapa atakuwa anafikiria aende Bundesliga aone kama atachukua kombe akiwa na Bayern Munich ama akae Liverpool. Na pia Liverpool msimu unaokuja wako katika ubora wao, huenda wakatoa taji la msimu unaokuja la ligi kuu ya England. Ni suala la muda tu, tusubiri tuone wakala wake Joe Gomez watakuwa wanamwambiaje, aende Bayern Munich ama atie kandarasi mpya na Liverpool. Ndo mchezaji huyo Joe Gomez atakuwa anazungumziwa zaidi ya sana. Na tukisonga mbele, na ni kwamba AC Milan nao wanamtaka mchezaji akiwa ni Matty Cash. Huyu Matty Cash ni mchezaji wa Aston Villa mwenye umri wa miaka 26, na hawa AC Milan kiukweli wameweka mipango ambayo kiukweli itawasaidia sana kumnunua mchezaji huyo Matty Cash mwenye umri wa miaka 26 kutoka Aston Villa. Na huyu mchezaji kiukweli msimu unaokuja Aston Villa itakuwa inashiriki Champions League, na iwapo ataondoka aende AC Milan atakuwa anaenda pia kufanya mambo makuu kuitumikia AC Milan. Ni swala la muda tu, tusubiri tuone kama ataondoka Aston Villa aelekee maeneo ya AC Milan. Na tukisonga mbele, Chelsea nao wamekuja kivingine vingine, na hapa kiukweli wanafikiria kumnunua mchezaji akiwa ni mchezaji wa Bournemouth. Huyu ni Dominic Solanke. Solanke mwenye umri wa miaka 26, Chelsea wanamtaka sana, na Chelsea ni kama wanaendea wachezaji ambao ndo wanakuwa kuangalia miaka 26 ataitumikia sana Chelsea, na msimu unaokuja Chelsea kiukweli itakuwa inasumbua, itakuwa inacheza ligi ya EPL sawa na mashindano ya Europa Conference League. Tusubiri tuone kama Chelsea watapata sahihi ya mchezaji huyu Dominic Solanke kutoka Bournemouth FC. Ndo suala la muda tu kusubiri subiri kuona hao wachezaji watakuwa wanakwenda kwenda wapi. Na tukiangazia tena Liverpool, baada ya Gomez kuzungumziwa kwamba anaondoka aende kule Bayern, sasa Liverpool wanatarajia kutoa ofa ya kiungo wakati wa Benfica Joao Neves. Joao Neves ni mchezaji mwenye umri wa miaka 19, na hapa kiukweli iwapo atatia sahihi na kuitumikia Liverpool akitoka maeneo ya timu gani ile, akitoka timu ya Benfica atakuwa anakuja Liverpool, na Liverpool sasa wanafikiria sana kumnunua, na ni kama wamefikiria iwapo huyu Joao Gomez atatoka watamleta Neves. Neves atakuwa anawasaidia sana, huyu Joao Neves atakuwa anawatumikia sana. Angalia, ni mchezaji mwenye umri wa miaka 19 ndio anakuwa na wanafikiria kumtoa kule maeneo ya Benfica. Sasa tusonge sasa kiukweli mbele kabisa, na ni kwamba Aston Villa wameanza mazungumzo kuhusu uwezekano wa kumnunua kiungo wakati ambaye atakuja kuwasaidia akiwa ni Matteo Guendouzi. Guendouzi mwenye umri wa miaka 25 aliwahi tumikia Arsenal lakini akawa ameondoka, na sasa Aston Villa wanawataka, na Aston Villa wanataka kukisuka kikosi chao ambacho kiukweli kitakuwa kinacheza Champions League msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2024 sawa na 25. Hao ni Aston Villa wanamtaka Matteo Guendouzi mwenye umri wa miaka 25. Tuhitimishe na hii, na ni kwamba Fulham wameelekeza darubini yao kwa mlinzi wa Luton Town. Huyu si mwingine ni Teden Mengi. Teden Mengi ni mchezaji mwenye umri wa miaka 22, na iwapo ataenda Fulham atakuwa anawasaidia msimu unaokuja angalau kukisuka kikosi chao na kuwapatia mabao. Na hawa Fulham kiukweli walikuwa wanahangaika hangaika msimu uliopita, lakini tuone iwapo watampata mchezaji huyu Teden Mengi mwenye umri wa miaka 22, tuone kama atakuwa anawasaidia kabisa. Kiukweli kimekuwa ni kipindi cha Ulingo wa Spoti, tumeshaangazia fununu za uhamisho.